Tusema katika suala la kuwatii viongozi kuna maslaha mengi sana. Wallahi ya ikhwani, lau kama si hii amani tuliokuwa nayo katika hii nchi, tusingeweza kukaa hivi leo. Hivi mlivyokaa kwa utulivu, tusomeshana dini yetu, tufanye ibada katika misikiti. Alhamdulillah, hii ni neema kubwa. Hivi kwani ukiulizwa tumeletwa hapa duniani kufanya nini sisi? Kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mtu akukataza wewe kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala? Tunataka nini zaidi ya hivyo? Ama muonea wivu yule kiongozi? Usimuonee wivu. Ana majukumu makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, atakwenda kuulizwa. Mimi na wewe twalala tu, alhamdulillah. Wewe ulionayo yako ya familia yako wakati mwingine ya kushinda. Kefu uenda kutafuta ya mwingine. Yale ulionayo yako nyumbani pengine ukaona makubwa mno, hata huyawezi. Muonee huruma yule kiongozi, ana yake ya familia yake yale na ana ya watu wote walioko chini yake. Kwa nini umuonee wivu mtu kama huyo? Muombe Mungu amsaidie na umuonee huruma.